Zinaendelea. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, subscribe channel yetu ya UhondoTV ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuata zile taarifa zote za kimichezo ambazo tunakuwa tunakuletea. Lakini kikubwa ni kulike, kushare na kucomment, lakini unaweza ukatutumia ujumbe wako na nitapita nao kwa kiasi kikubwa. Message hata kama ni 1000, kama ni 50, kama ni 60,000, zote nitapita nazo hapa. Aidan Jeremiah the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho nimekuja kukugusia ndugu mtazamaji wa UhondoTV ni kuhusiana na stori kubwa ambayo imekuwa inatendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazungumza kwa kiasi kikubwa, maneno yamekuwa mengi, Dar es Salaam Africans hapa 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 shikiki, sintofahamu ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Watu wanazungumzia coach wa Dar es Salaam Africans Miguel Angel Gamondi, lakini bado wanasema kwamba key players ambao inawezekana ni moja kati ya pengo ambao lilikuwa kubwa. Tabora United wamefanikiwa wapi, wamefeli wapi Dar es Salaam Africans? Hizo ni miongoni mwa stori ambao ninazo mpaka sasa hivi katika siku kubwa ya leo. Lakini tunafahamu kwamba Yanga ni moja kati ya timu na yenyewe ambayo ilikuwa imeanza kwenye ule mwendelezo ambao tunasema kwamba ni the best consistency, lakini pia Tabora United na yenyewe ni moja kati ya timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, lakini maneno maybe ni moja kati ya sifa kubwa ambayo watu wameshangazwa na kile kitu ambacho kimetokea katika mchezo wa jana ambao ulikuwa unakutanisha Dar es Salaam Africans, mabingwa wa kihistoria katika ligi ya Tanzania bara au tunaweza tukasema NBC Premier League. Tabora United kwa kitu ambacho amekifanya ni moja kati ya big surprise ambayo watu wengi walikuwa watarajii wala walikuwa waamini kwamba inaweza ikatokea. Kwa hiyo leo niko hapa kuweza kupitisha kwenye yale makosa yote matano ambayo yametendeka au ambayo yamefanyika na ambayo yamesababisha Dar es Salaam Africans kuweza kupoteza kwa kiasi kikubwa. Lakini kabla ya yote au kabla sijaanza game analysis au uchambuzi wa kinifu zaidi kwa kiasi kikubwa, niweze kupitisha kwa tambo za mashabiki wa Dar es Salaam Africans namna ambavyo wamezungumza kwa kiasi kikubwa kulingana maybe na matokeo ambayo yametokea, au kuna watu ambao wanasema uwanja hawataki wa Azam Complex, kuna watu wanasema maybe kocha hawamtaki, kuna watu wanasema kwamba key players ambao wamekosekana wakina Ibrahim Bacca, wakina Dickson Job, na wenyewe ni moja kati ya pengo kubwa ambao limewasababisha Dar es Salaam Africans waweze kucompete kwa kiasi kikubwa. Hayo yote unayapata hapa UhondoTV, na mimi naweza nikakupitisha kulingana na kile kitu ambacho wamekizungumza mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Ukisikia machizi soka ndo asili sasa ya kusikia kwamba mpira unapendwa kwa kiasi kikubwa, na sio Tanzania, sio barani Afrika, ni duniani kwa kiasi kikubwa. Yasikie maneno ambayo mashabiki wa Dar es Salaam Africans wameyazungumza, alafu baada ya kusikia hiyo insert, basi mimi nitakuja kupitisha, lakini ujumbe wako utakuwa muhimu kwa kiasi kikubwa. Haya hapa ambayo wameyazungumza mashabiki wa Dar es Salaam Africans.
Mimi nasema hivi, mama Yanga, nachagua viwanja vili Zanzibar na Mwanza. Tunamwambia engineer, tunamwambia GSM, uwanja huu hatuutaki tena. Tunataka tuende Zanzibar au uwanja wa Azam. Hatuutaki kwa sababu ngoja nikwambie, nyumba za kupanga. Leo wengine tuna hasira, tutakupelekwa polisi. Tuna hasira, haiwezekani mtu nyumba ya kupanga mpaka nakuvuta hivi, mimi nitaua, nitaenda polisi. Sasa nasema hivi, mwambie engineer, GSM uwanja huu hatuutaki, ndio mechi ya mwisho. Tunataka viwanja vyetu viwili, Zanzibar, Mwanza. Full stop. Haiwezekani juzi tumekuja kucheza na Azam, mateja wamerusha chupa, tumepigwa faini milioni 3. Milioni 3 kama ngapi watoto yatima hajapata thawabu. Nasema hivi, mama Yanga haturudi tena. GSM kama atakubali uwanja huu, umeona sisi hatuingii. Cha pili, nasema hivi, Gamondi hatutaki amfukuze. Gamondi ni kocha mzuri. Tunajua Simba wanafanya figisi, wampeleke huyu kocha kwa Azam. Gamondi aondoki. Mbona akifanya vizuri afukuzwe? Umeona, hatutaki kocha wetu aondoke. Tunamwambia engineer na GSM, kocha wetu mzuri. Hakuna mchezaji mbaya hapa. Umeona, hizi ni figisi za Simba. Wachezaji wanafanyia mambo ya Kiswahili. Hakuna mchezaji mbaya hapa na hakuna mchezaji atakayeondoka. Mimi namuomba engineer, namuomba GSM. Tuna kwanza, afadhali mimi naongea, kuna wengine wamezimia. Nafsi inauma. Umeona? Nafsi inauma. Hatutaki tena kurudi hapa. Yaani tunamwomba engineer na GSM. Full stop, viwanja vyetu Zanzibar na Mwanza.
Kwa hiyo ukienda uwanja mwingine matokeo madhamu mtayapata.
Na nilimwambia mimi tulituma clip. Wakati tupo Zanzibar tulimwambia engineer, mechi hii ni ya kwetu. Bora kubali uende Zanzibar, tulipo hela tungewafunga Azam kwetu mchumba. Mimi nasema kweli. Simba kwetu mchumba. Tabora leo anakuja kutufunga mtoto mdogo huyu. Unajua sisi tunasikia uchungu, sura zetu tutaika wapi? Alafu ukiangalia nyumba za kupanga, tupo Simba na Yanga, afu mama Yanga anajulikana. Unaona? Wajua siku za nyuma tulivyofungwa miaka 4 wakati tunatembeza bakuli, mimi nilipata ugonjwa wa ini. Usisikie kaka kufungwa. Kufungwa kuna uma. Umeona, na leo anaturudisha maumivu hapo hapo, mimi sikubali. Namwambia GSM engineer, kwenye mechi huwa tunashughulika sana, umeona?
Mechi ya dabi tumeshughulika sana sisi, ndio mechi ya goli 5 tumeshughulika. Kwani wanatufanyia hivi? Lakini viongozi wanatakiwa watuelewe tunachoongea. Kama mimi mama Yanga waga nashughulika sipati chochote. Mechi zote namwacha mwanangu uwanjani, nalala uwanjani tukiwa na mama Tunu yule mnene. Umeona? Mimi inaniuma, nataka kuonana na GSM na engineer. Hakuna mchezaji atakayeondoka, wachezaji wote wako very nice. Diamond aondoke, unajua anafanya figisi, kwa hata afukuzwe aje Azam. Na muomba tena engineer, na muomba GSM. Hakuna mchezaji atakayefukuzwa wala kocha.
Mtani wako ipo juu Simba Sports.
Hata akiwa juu sisi kwetu yule tunampita. Na ndio maana anazidi kutufanyia figisi. Umeona?
Kigisu gani?
Yaani yule pale anafanya mambo ya Kiswahili. Umeona? Anatufanyia mambo ya Kiswahili, anakuja na logo hapa tunamuona. Juzi wamerusha mawe. Umeona? Wamerusha machupa na wale mateja yao. Tumepigwa faini milioni 3.
Lakini uwanja hatutaki.
Umesikia? Kaka nisikilize kwa makini.
Hatuji uwanjani tena. Tunatoa hela nyingi.
Umenisikia kaka? Kaka nisikilize kwa makini.
Tunapigwa mara mbili.
Mimi kama mama Yanga nasema hivi.
Azam na Simba wanashirikiana.
Mwambieni injinia na viongozi wote, mechi ya Azam tumefungwa, si ndio?
Hatuji tena uwanjani.
Na mechi hii tunakuja kufungwa na Tabora, unajua tunaumia. Tunatoa hela zetu tunakuja hapa. Mechi iliyopita Azam wamerusha mateja machupa, katupiga faini milioni 3 na kufungwa tumefungwa, tunaumia. Injinia hamna kufukuza kwanza Gamondi.
Okay.
Kwa sababu Azam wanamtaka, Simba wanafanya figisi na Simba wanafanya mambo yao ya Kiswahili, wamefunga kamera wenyewe wanaloga. Sasa tunasema hivi, injinia, tuna viongozi wote wa Yanga na GSM namwambia huu uwanja tuuame. Umeona? Hatuwezi kufukuza kocha. Umeona?
Elekeza uwanja gani?
Mimi nasema hivi kaka, mimi napendekeza Zanzibar. Mimi nataka twende Zanzibar, tuweke uwanja wa KMC. Kaka, mimi nasema hivi, GSM tunaenda Mwanza Zanzibar, viwanja viwili. Hatutaki kwenda kokote, tunaumia.
Kwani leo Yanga wameonewa wapi?
Ndio nakwambia hivi, sikiliza kaka, sisi maoni yetu tunataka uwanja wao, hatutaki kucheza, haiwezekani tukafungwa mara mbili. Wanatudharau. Umeona, tutakuja kuua mtu tupate kesi, umesikia? Wana Simba na Azam wanashirikiana. Umeona? Sisi tunaumia. Umeona? Sisi kwenye mechi huwa tunahangaika. Na nasema hivi, nataka nionane na engineer. Wangekuwa wenyewe wanatuweza kwa Mkapa pale wamelia juzi. Tunaumia. Majumbani tunadharaulika.
Pole sana. Pole sana.
Nasema engineer na GSM. Tuame uwanja viwanja hivi mimi nimechagua Zanzibar na Mwanza. Hapa full stop, haturudi tena, mechi hii ataingia peke yake.
Pole sana mama.
Ndo naumia, ndo ninasema hatutaki.
E bana, ni maneno ya Mama Yanga, mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Amezungumza kwa uchungu, lakini amezungumza kwa kiasi kikubwa, na ukijaribu kusikia maneno yake au namna ambavyo alikuwa anazungumza, unaweza ukasema kwamba ni maneno ambayo yana make content kwa kiasi kikubwa, lakini namna ambavyo amezungumza, amegusia kwenye issue nzima ya uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam kwamba ni moja kati ya uwanja ambao umekuwa kama pingamizi kubwa au kama maybe obstacle ambayo inasababisha Dar es Salaam Young Africans waweze kupata ushindi, kwa sababu michezo yote miwili ambao wamecheza dhidi ya Azam, wamecheza dhidi ya Tabora United, unaona kwamba ni timu ambayo inapoteza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo amezungumza, kwangu mimi of course inawezekana, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye football, kwenye mpira wa miguu moment kama hizo waga zinatokea. Yaani kwa mfano Dar es Salaam Young Africans wanatumia uwanja wa Azam Complex, unaona kwamba imekuwa kama changamoto kubwa hivi ambao inawasababisha maybe wasipate matokeo. Lakini tunasema kwamba mpira wa miguu una series za tuseme matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Na maybe ndio kitu ambacho huwa kinatokea kwenye mpira wa miguu. Lakini maybe point ambayo ameizungumza kuhusiana na uwanja inawezekana of course, lakini bado sioni kama inaweza ikachukua kama asilimia almost 70, kwa sababu tunaamini kwamba wale wachezaji ambao wanakuwa wanacheza ndani ya kiwanja ni wachezaji 11 ambao wanaanza, lakini wachezaji wa timu pinzani pia wanakuwa wachezaji 11. Kwa hiyo almost wanakuwa wachezaji 22. Kwa hiyo kama ni wachezaji 22, it means kwamba timu yote inaweza ikapata ushindi, lakini ni moments ambazo zinatokea kwenye mpira wa miguu, kwa sababu tunafahamu kwamba kila timu inajiandaa kuweza kupata ushindi. Tabora United inawezekana maandalizi ambayo ameyafanya, unaweza kusema kwamba ni boostment ambayo imewasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata ushindi, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunaamini kwamba kama timu inakuwa ina maandalizi ya kutosha, ina maandalizi mazuri, inaweza ikachukua kama positive way ya kuweza kuisaidia timu kupata ushindi. Lakini of course Dar es Salaam Young Africans pia ni timu ambayo ilikuwa kwenye mwendelezo, kwa sababu tunafahamu kwamba ni timu ambayo ilikuwa imejiandaa kwa kiasi kikubwa, lakini kikosi kipana walichonacho maybe mashabiki ndio kitu ambacho kinaumiza kwa kiasi kikubwa. Hakuna mtu ambaye ni mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye maybe amefurahishwa na kitu ambacho kimetokea au ambao matokeo ambayo yametokea.
Kwa hiyo bado unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kujikokota kwa kiasi kikubwa, maybe kukusanya point 3, point 6 kwenye mechi mbili zote ambao wamechezea katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, lakini unaona michezo yote miwili ambayo amechezea pale ni timu ambayo haijapata ushindi. Kama haijapata ushindi, mashabiki wanaamini sana kwenye issue nzima ya uwanja kwamba inawezekana ni uwanja ambao hauwafiti kwa kiasi kikubwa. Of course ni uwanja ambao ni mzuri, ni uwanja ambao ni bora kwa kiasi kikubwa. Unaangalia namna ambavyo timu zinatamani kuchezea katika uwanja wa Azam Complex, lakini bado unaona kwamba mashabiki wanachama wa klabu Dar es Salaam Young Africans hawasupport kile kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo unaona kwamba kama alivyosema hapo shabiki wa Dar es Salaam Young Africans Mama Yanga kabisa, shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans anasema kwamba wenyewe wanatamani viwanja viwili ndani ya nchi. Kama basi Benjamin Mkapa imeshindikana, possibility waweze kupeleka maybe katika uwanja wa Amani Complex pale visiwani Zanzibar, lakini pia pale Mwanza kuna CCM Kirumba, moja kati ya uwanja ambao maybe Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na bahati kubwa sana kuweza kutumia uwanja kama ule kama uwanja wao nyumbani ambao tunasema kwamba ni home grounds. Lakini uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar na wenyewe ni moja kati ya uwanja ambao ni sababu kwa kiasi kikubwa namna ambavyo timu inajaribu kupata matokeo, lakini namna wachezaji ambao wanajaribu kuburudika maybe na ule uwanja ambao wanautumia. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba point yake ina make sense kwa asilimia kubwa. To be honest, kwangu mimi nimefurahishwa na kitu ambacho amekizungumza, kwa sababu tunaamini kwamba mashabiki wapo kwenye sehemu kubwa sana ya kuweza kushawishi maybe viongozi, kushawishi maybe bodi ya ligi ambao tunasema kwamba ni NBC Premier League, wanaweza wakachukua maybe kama point kubwa kuweza kuwashawishi namna gani kitu ambacho wanaweza kukifanya, lakini bado uioni kama inaweza ikawa maybe kama solution au the best solution ambayo inaweza ikatibu tatizo la Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa kwenye bad situation ambayo tunasema kwamba ni kipindi cha mpito.